Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.
Naam, hali gani mpenzi mtazamaji wa Nas Media TV popote pale ulipo, karibu sana kwenye kipindi chako pendwa kabisa cha Sayari Yetu. Ni kipindi ambacho kinachokusanyia watu tofauti, mastaa na wale kwa mastaa pia. Hapo tunakusanyia na tunakuletea. Leo tunaye Mugabe kama Mugabe. Mugabe, habari yako mzee?
Safi.
Jina lako Mugabe, ni jina lako ama ni jina tu la sanaa?
Ni jina langu la sanaa.
La sanaa.
Yeah.
Jina lako kamili?
Jina langu kamili naitwa Maulid Saleh Saleh.
Maulid Saleh.
Yeah.
Hebu tupe background yako ya historia yako, umetokea sanaa mwaka gani?
Kifupi sanaa yangu nimeanza shule. Lakini nilipomaliza shule nikaanza kuendelea na sanaa yangu mnamo mwaka 2012.
Okay.
Baada ya hapo nikaenda kwa nyendo ambazo kuwa zinatakiwa kufuatwa kwenye sanaa.
Okay.
Ingawa nilipata changamoto nyingi sana. Lakini nilijitahidi kutokana na vikwazo ambavyo kuwa nafikia. Nilipofikia wakati fulani kuna picha ambayo kuwa aliniona na akaniambia kama naweza, nina kipaji, kwa hiyo nikifanyie kazi. Kwa maana hiyo sikuwa na budi zaidi kukubali. Nikaendelea kukaa na yeye. Tukafanya moja mbili tatu. Baada ya hapo kazi zinatokea baadhi. Mara leo inaitwa huku, kesho huku, ikawa umaarufu wangu unazidi kukua tayari. Na isitoshe kulikuwa na kijana mmoja ambaye kwa anaitwa kama Muba Prince. Ilikuwa naye ananipa support sana kubwa. Yaani ananipush. Anaambia mdogo wangu kaza ndio humo humo.
Okay.
Najitahidi naendelea. Baada ya hapo lakini nikapata wazo kama nitengeze changu nisitegemee cha mwenzangu. Na nikashukuru nilipoamua mimi kama mimi, kwa sababu mimi mwenyewe naweza na nina uhakika kama naweza. Nilifanya hichi kitu baada ya kupata maamuzi yangu mwenyewe. Na nikaendelea kusurvive, isitoshe nikaendelea kufanya kile cha kwangu mimi.
Okay.
Kuna filamu kama 3 mpaka 4 ambazo kwa nimetengeneza na zimetoka na zinaangaliwa mpaka kesho. Hata kwenye mitandao ya kijamii nafikiri zipo. Tunaziona. Hiyo ndo kitu ambacho kwa kinipelekea mimi niingie katika sanaa, na kikubwa ambacho kwa kilinifanya niingie ni kutokana mwenyewe najiamini kuweza, na hii ni kazi ambayo kwa nimejichagulia katika maisha yangu.
Okay.
Yeah.
Ipo ndani ya moyo Umesema ticha wako ndo ameibua fani yako.
Kabisa.
Wakati 2012 ulikuwa uko darasa la ngapi?
Nakumbuka kifupi mimi niliacha shule kwa sababu ya sanaa. Ingawa sanaa ilikuwa kwa shule, lakini mimi mwenyewe niliacha shule kwa sababu ya kuifuata. Tulipingana sana na wazazi wangu, lakini kitu kikipenda na maamuzi binafsi ambayo kwa unaamua kutoka ndani ya moyo, mimi nafikiri hamna mtu ambaye kwa anaweza kukuamulia maamuzi yako.
Okay.
Na alianza kunipushi mnamo kama mwaka wa 2000 mpaka 19 hivi. Hapo ndio tukaanza kuwa naye pamoja. Yeah.
Okay. Labda wazazi wako walijua kama una ndoto kama hizi za kufanya mambo sanaa, ama walijua tu kama unafanya utani?
Hamna. Nilipowaambia waliona kama utani kweli, lakini nilipoendelea kuambia, nashukuru Mungu kama mzazi wangu mwenyewe nitamkia. Fanya kitu ambacho kile mwenyewe unakipenda na unakiamini. Hajaweza kunikataza kama nisiingie kwenye sanaa.
Okay.
Alitaka, aliniambia hata kama ninaweza kuimba mimi niimbe. Lakini mwenyewe nimejichagulia kama nifanye bongo movie.
Okay.
Kwa sababu ndio kila kitu kwangu. Ya iko hivi.
Ulipata baraka kutoka kwa wazazi?
Sana, tunashukuru.
Sawa, tunadili kwenye changamoto na faida Mugabe. Tunataka changamoto zako katika masuala yako ya sanaa. Ulikumbana na changamoto gani?
Ni changamoto nyingi sana ambazo kwa nimepitia. Kwanza ni msukosuko ambao kwa sitoweza kuisahau. Kwa sababu nishasingiziwa ni muhuni katika hii sanaa naifanya. Nishasingiziwa na beba majini na kupeleka katika sehemu ya makundi ya watu ili katika kutembea, kwa sababu sisi wasanii tunaacha kutembea kila kikundi ambacho kwa tunakitaka.
Okay.
Hiyo ni kweli. Tushai kwenda baadhi ya vikundi tuna play vizuri, lakini tunaambiwa kama aisee fulani akija hapa anakuja na uchawi fulani. Sasa kile kitu ambacho kwa kinapelekea mpaka mimi mwenyewe kinaniuma.
Anaturoga.
Yeah. Lakini ikawa sina budi zaidi ya kukubaliana kwa sababu najua hii ndio hali halisi ambayo kwa iliyopo katika kazi niliyochagua. Na faida nilizopata ni nyingi sana. Ingawa changamoto zimetokea. Kupendwa na watu, na kuna watu wengi sana ambao kwa wananisapoti na kuniambia bado naweza, mdogo wetu, endelea na safari. Hiyo ni faida ambayo kwa ipo ya kwanza.
Sawa. Ni filamu gani ambayo umeiandika na wewe mwenyewe unapenda kuifuatilia? Hii filamu hii bwana, nimeandika imeandikika.
Ni filamu ambayo kwa ni mpya ambayo kwa ndo nataka kutoa baada ya kimaliza ya Ramadhani 2022.
Ni filamu ambayo kwa inaitwa Kikombe cha Bibi.
Kikombe Okay.
cha Bibi. Ni filamu ya kichawi. Na naikubali sana kwa sababu nimeandika mwenyewe, nimeandika script mwenyewe, nimeenda kumpelekea teacher aje nikosoa hata script moja. Kwa kweli kanambia iko vizuri, inatakiwa ifanyiwe kazi.
Kila mmoja katika ndoto zake mtu anasema bwana, mimi ndoto zangu kufikia hapa. Mugabe yeye anasema kufikia mbali. Sawa. Mugabe, role model wako wewe ni nani?
Muba Prince.
Muba Prince.
Ni Muba.
Masuala ya filamu.
Kifupi naye ndio huyo ananisaidia.
Ni role model wako ambaye unamfuatilia?
Okay, ni Kinjo Power ambaye kwa tunamfuatilia.
Okay.
Kwa sababu yeye huyo huyo ndio teacher wangu. Na huyo ndio namfuatilia kwa sababu kuna mambo ambayo kwa kayafanya makubwa, akacheza kama na Madebe, akacheza na wasanii wakubwa kubwa kadhalika. Ndio vitu alipochukua mimi kimenivutia kwake, naangalia filamu zake mara kwa mara kutokana na aweza kuplay na play vizuri.
Na kwa nini karata yako umeitupa hapo?
Nimeitupa hapo kwa sababu ni chaguo langu tu. Unajua ukiamua kitu na moyo ukipenda, au unabudi zaidi ya kufuata kile kitu ambacho kwa mwenyewe unastahili kukifanya. Sidhani kama tatokea mtu na kuambia bwana fanya hichi acha hichi, wakati hujapenda hauwezi kufanya, utafanya kile ambacho kwa unahitaji. Iko hivyo.
Sawa, cheza filamu nyingi sana mnakuwa mnapenda sana mapenzi na kutokuhusia zile sanaa zenu za kimaisha. Kila mtu anaumizwa na mapenzi kila siku, mapenzi mapenzi, filamu zenu mnaziweka kwenye mapenzi. Kwa nini mkaweka hizi filamu za mapenzi na badala yake kuzungumzia maisha?
Ni kweli. Wengi sana anatupa filamu zao sehemu za mapenzi.
Okay.
Lakini mimi nasema sipo huko. Isipokuwa nitagusia tu kidogo kwa sababu umenianzia. Wanafanya hivi kwa sababu ya kuleta faida. Ili binadamu maisha ambayo kwa halisi tunayafanya na kwenye sanaa ndio yale maisha halisi ambayo kwa yanatokea. Isipokuwa ni maigizaji tu, lakini kitu ni kile kile kinachofanyika. Kwa maana kinachotokea kwenye jamii ndio kinachokwenda kutokea kwenye sanaa. Ili tunapewa mafunzo kama siku ya pili tuwe hivi na hivi. Tusipende kuumizana katika nyendo za mapenzi. Ila mimi hapo kidogo nimetoka, nimebezi sana katika filamu ambazo zilikuwa za kichawi, pamoja zilizosimama zikawa imara, pamoja zilizokuwa na ujumbe, yani kiufupi nikitoa mapenzi, yani kufunza yani jamii. Huko ndiko nilikosimama. Ingawa mapenzi hawezi kukosa katika filamu, japo kidogo tutadokezea, lakini nimesimama sana huko kifupi yani.
Na sana ninyi wahitaji wa masuala ya movie mnakuwa sana mnatumia sana Kiingereza badala ya kutumia lugha yenu mkaikuza. Kwa nini sana mnakuwa mnatumia lugha ambayo sio yenu?
Yeah. Lugha tunatumia kwa sababu huenda kila mwanadamu njia ambayo kwa kanyoshiwa kupita. Leo tupo kwetu, kesho na kesho kutwa pengine umetakiwa sehemu fulani kwa shuti. Alafu kama hujui lugha, mimi sidhani kama unaweza kwenda kushuti alafu kwa nafasi yako unayohitaji kupaa juu ikazidi kuenda, hamna. Maana tuliambiwa aliyeko juu ndio kafika juu. Anashindana na wa chini, lakini wa chini yeye sasa anataka kumpita yule wa juu, na juu na yeye akubali anazidi kupanda juu sasa. Hivyo ndio ilivyo, lakini lugha ni muhimu. Hata kama hatujui lugha ya Kiingereza sisi wengine, basi natakiwa tuende tukasome au lugha mbalimbali tukazisome ili tuje tufanikishe malengo yetu.
Okay.
Sidhani kama tutaendelea kutumia Kiswahili tu kila siku.
Lakini ukitumia lugha yako Kiswahili na kuweza kuipromoti sawa sawa, ni wale watalii wanaokuja na watu wengine pia wanatazama filamu yenu wanapata kufaidika kupitia lugha ya Kiswahili. Kwa nini mnaipa priority lugha ya Kiingereza na badala yake kutumia lugha yenu?
Yeah, kuna sababu za msingi ambazo kwa zinaweza zikafanya hivyo. Kama nilivyokuambia hapo awali, kila mmoja na malengo yake katika njia ya kupita ili afike malengo ambayo anahitaji. Wengine wanacheza filamu hapa akiweka na lugha, wanajua pengine bwana, katika ndoto zangu nimelenga kucheza na Jack au Jackson.
Okay.
Nimelenga kucheza na msanii fulani hivi. Kwa hiyo huenda Mwenyezi Mungu kule anakoitaka yeye yule kijana kule ndo kule kule ambako kwa Mwenyezi Mungu amwandalie ile zawadi yake. Kwa maana hiyo itakuwa ile ni haki yake kufanya vile, kutokana toka mwanzo hapa ilikuwa na jitihada ya kuonesha kile kitu ambacho kwa anakihitaji. Yeah.
Kwa nini watu wanachukulia sanaa ni uhuni na badala yake sanaa ni elimu kwa watu wanafikia?
Sawa. Hususa Wazanzibari ndio wamechukulia sanaa kama ni vigenge vya kihuni, kwa sababu tunapoweza kufanya hii kazi wanaona kama tunabana katika mazingira fulani na kufanya mambo yaliokuwa sio.
Okay.
Hususan wazazi ambao kuwa wana watoto wao wa kike wako katika sanaa, ndo kabisa hawaamini. Hawaamini kama mwanangu mimi natoka kwenda kufanya kitu fulani. Yeye pengine akili zake mzazi ataweka mwanangu anaenda sehemu fulani, lakini ataharibika kupita kitu fulani. Hapo namkutia mzazi kidogo kidogo anaanza kumtoa mwanao, wakati mwanao ana ndoto zile. Ajui kama zile zile ndoto ambazo kwa mwanao anazo yeye ndio zitamsababisha mzazi kesho. Hivyo ndio tulivyo, lakini wazazi tumechukulia sana sanaa kama ni uhuni, ila sio uhuni.
Sawa, neno lako la kumwambia mtazamaji na kufuatilia Mugabe, unapatikana vipi katika mitandao ya kijamii, masuala ya Facebook, Instagram na Twitter?
Ni jina langu lile linatumia, ukiandika tu Mugabe TZ, Facebook, Instagram, YouTube na kadhalika utanipata, na zitakuja video nyingi ambazo huwa utazipenda na imani utapenda kazi zangu kiufupi. Hivyo ndio nilivyo, kwa sababu sijawahi kutoa kazi mbaya, na nashukuru. Lazima nikitoa kazi kwanza isapotiwe, iangaliwe, alafu ikipita kwa watu katika wale ambao kwa mmewaprint kuiangalia kazi yangu, hapo naweza kupitisha kazi yangu. Lakini kwa vile najiamini, kila kazi ambayo kwa naiandika basi nakwenda kufanikisha.
Neno la shukrani Mugabe.
Kiufupi niwatakie wenzangu tu tuwe na moyo mmoja, upendo, amani, uaminifu ndio kila kitu katika hii dunia. Shikamane bila kuweka chuki na majungu. Hapo tutaweza kuendelea huku tukimuomba Mungu tu basi.
Mugabe, tuache uchawi, au sio?
Uchawi tuache.
Bwana poa. Ulikuwa nami Pacha Pachizo, nyuma kamera ni Rich Boy pamoja na Muba Prince, wamefanya vizuri. Asanteni sana, big up sana. Shukrani.
Nas Media TV, kwa pamoja tunaweza.